Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Watu wa dunia huamini kwamba watu wa Mungu ni maskini ombaomba, ndivyo wanavyoamini. Huamini kwamba Mungu huwa habariki, wanaamini hivyo. Mimi najiuliza, kwani Mungu si ndiye aliumba vitu vyote? Kama ni yeye, inashindikanaje kubariki?
Amen.
Yaani Mungu akikubariki na uko na Bwana vizuri, wanakimbia wanasema, huyu atakuwa Freemason. Kwani Mungu wa Israeli hayupo?
Yupo.
Bwana Yesu asifiwe. Natafuta mtu ambaye amemshika Mungu vizuri, ambaye atakasirika aseme, I shall arise. Nitainuka tena.
Amina. Amen.
Nitainuka tena. Yaani kwa nini watu wa Mungu, yaani wao ndio hohahahi? Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nikasema naam.
Amen.
Anasema watu wanasema wewe ni Freemason. Nikamuuliza kwa nini? Akasema una gorofa pale. Kuwa na gorofa maana yake Freemason. Ina maana Mungu habariki tena? Mimi nauliza, ina maana Mungu aliyembariki Ibrahim, haleluya, ameshakufa?
Hapana, hajafa.
Mimi nauliza tu, Mungu aliyembariki Ibrahim yupo hayupo?
Yupo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako, Mungu aliyembariki Ibrahimu yuko au hayuko?
Mungu aliyembariki Ibrahimu yupo au hayupo?
Biblia inasema Mungu akambariki Ibrahimu mpaka nchi ikashindwa kubeba zile baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani baraka ilikuwa nzito kuliko ardhi ikashindwa kubeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ikabidi ndugu yake aondoke kwa sababu hapatoshi tena. Najiuliza, kwani yule Mungu si ndio huyu wa leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alishafanya na anafanya tena.
Amen.
Mungu amembariki Suleiman mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hapajatokea mtajiri mpaka leo kuliko Suleiman.
Amen.
Mpaka leo tunapoongea hajaonekana tajiri duniani amzidie Suleiman.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa.
Amen.
Swali ni hili hapa, kwani yule Mungu anayebariki yuko wapi leo? Ni wewe na mimi tunakengeuka tu. Leo tumo, kesho hatumo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Jamani, mtu mmoja nielewe. There has not been one as rich as King Solomon was. Biblia inasema the Queen of Sheba akapata habari za Suleiman na utajiri wake na hekima yake. Akasema, inawezekanaje mimi namtumikia Baali, huyo mtumikiaye Mungu wa miungu ndiye amebarikiwa kuliko mimi? Akasema, I shall go and see. Nitakwenda nitatazama mwenyewe ni kweli ama si kweli. Je, Mungu kambariki ama hajambariki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malkia wa Sheba alipofika hakuamini macho yake. Anasema, huyu Mungu ndio na mimi namhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtikize jirani, mwambie jirani, simama na Mungu. Mwambie acha makona.
Acha makona.
Mwambie acha makona.
Acha makona.
Simama na Mungu.
Simama na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tukielewa kwamba hivi vyote Mungu ndiye aliumba, tutasimama vizuri na Mungu. Leo nataka kukupa the principles, the keys of raising. Funguo za kuinuka na kupanda. Watu wengi hawatapanda, si kwa sababu Mungu hawaoni, hapana. You are missing the principles. Kanuni umesahau, haufanyi. So kazi yako ni complaining, lalamika, lalamika, lalamika. Achana na mambo ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, wananiloga, acha waroge, si wanafanya kazi yao. Wewe unataka waache, watakula wapi? Unanielewa?
Amen.
Unataka waache, wataachaje? Wataachaje sasa? Maana yake waache wafanye mambo yao na wewe fanya ya kwako. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Wewe fanya ya kwako na wao wafanye ya kwao. Alafu tutakutana katikati tuseme na ijulikane ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na ya kwamba Mungu.
Ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe ukiendelea kucheza cheza, my friend, my friend, sitaki kudanganya, mvi zinakuja. Mvi zinakuja. Zikishakuja mvi, unajua tu magoti yanaanza kuuma. Magoti yakianza, kiuno nacho kinaanza. Ulikuwa umeweza kukimbia, hukimbii tena. Unang'ang'aa macho tu. Jamani, imekuwaje, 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 imekuwaje? You miss the principles. Leo nataka kufundisha inuka uangaze. Lakini najua wanadamu mnapenda sana miujiza. Kabla ya miujiza nikufundishe kwanza. Kabla ya miujiza nifanye nini? Nikufundishe kwanza. You got to understand.
Amen.
Sasa kuna neno Bwana ameniambia niseme asubuhi ya leo, naamini ni la mtu, ama yuko hapa leo ama atatazama kwenye mtandao, ama yuko anatazama. Bwana akaniambia nenda kaseme hili. Na kwa hiyo Bwana akasema nami nitasema. Linatoka kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13. Wafundi mitambo, hii microphone leo hamjatengeneza vizuri. Fundi mitambo popote mlipo, hii microphone mnaisikia kwamba leo hamjatengeneza vizuri. Hili neno ni kwa ajili ya mtu au watu. Sijui ni kwa ajili ya nani, lakini Bwana akaniambia kaseme haya, na nitaanzia hapo, maana Bwana akasema. Bwana Yesu asifiwe. Job chapter 1 beginning verse 13. Ayubu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 13. Yes please. Yes please. Ayubu 1:13. Niliwaambia mwaka unaanza, nikaambia mwaka huu natamani niwadanganye, niwaambie utakuwa mwaka mwepesi, lakini namuogopa Mungu kusema uongo madhabahuni. Kwa hiyo nitawaambia ukweli, hautakuwa mwepesi, utakuwa mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Na nasema tena, askofu mmoja alinipigia simu juzi akaniambia, kamanda, mimi sielewi. Nikamwambia vipi? Akasema hii mvua imezidi, kwani maana yake nini? Si ndio imeisha? Nikamwambia haijaisha. Nikamwambia bado haijaisha. Kusudi la Bwana likitimia itaisha. Lakini nikamwambia lengo la mvua hii ni Mungu kuambia wanadamu, mimi niko ni Mungu. Mimi nipo ni Mungu. Acha kutumaini hivyo unavyovitumaini, nitumaini mimi. Acha kuviamini hivyo na kuvitegemea, nitegemee mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 1:13. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba zao kubwa, mjumbe akamfikia Ayubu akamwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakalishambulia, wakachukua, wakaenda zao. Na wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akinena, akatokea mwingine akasema, moto wa Mungu umeshuka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo wale na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine akasema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, na wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Na huyo alipokuwa angali akinena, akatokea mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu zao mkubwa. Mara natazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia vijana, nao wamekufa. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu Kukuletea habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya ni majanga ambayo yalimpata Yusufu. Janga la kwanza na la pili na la tatu na la nne. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Amen.
Mstari wa 20.
Yes.
Ndipo Ayubu akainuka akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini akasujudia. Kuna mtu alipata hili neno?
Amen.
Amen.
Ayubu alipoteza ngamia, alipoteza kondoo, alipoteza ng'ombe, alipoteza literally everything. Mwisho akapoteza watoto wake, wakaangukiwa na nyumba, wakafa wote. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Ayubu akafanya nini baada ya hapo? Akaacha kwenda kanisani,
Hapana.
akaenda kijiweni kupiga kushtaki kwa marafiki na mashoga,
Hapana.
akaenda kulalamika kwa ndugu na jamaa.
Hapana.
Hapana.
Hear the word of the Lord. Nisikie neno la Bwana. Ayubu akararua joho lake, akanyoa nywele zake, akaanguka chini, akaabudu. Sikiliza vizuri. Bwana ameniambia nataka kusema na mtu asubuhi ya leo, this very morning.
Amen.
Ayubu alipopoteza kila kitu, alianguka mbele za Bwana, akanyenyekea, akaabudu. Wewe ukipoteza 50,000, ukipoteza 500,000, ukipoteza milioni 1, Mungu ni sisi. Kama Mungu angekuwepo, sangelinda nisiibiwe. Kama angekuwepo, sangezuia. Kama angekuwepo, sangenilinda. Kuna mtu ananisikia?
Amen.
Amen.
Mungu anakupa vitu kwa ajili yake, anakupa mali kwa ajili yake, lakini mali zina tabia moja, jilinde nayo. Mali zina tabia moja, pesa ina tabia moja, nyumba ina tabia moja, magari yana tabia moja, yanataka yakishakuwa kwako yenyewe ndio ya kumiliki. Yaani yenyewe ndio yawe Mungu wako sasa. Manake acha aliyekupa, nitazame mimi magari, tazama mimi pesa, tazama mimi duka, tazama mimi biashara, achana na Mungu, si chochote. Mali zina tendency, zina tabia ya kumiliki mwenye mali. Mungu akusaidie uelewe.
Amen.
Mali zina tabia ya kumiliki mwenye nazo. Maana yake ukishazipata zenyewe ndo zinakuwa bosi wako. Kwa hiyo maisha yako ni ya kuzitumikia mali zako, kutumikia duka, kutumikia biashara, kutumikia magari, kutumikia mashamba, etc etc etc. Sasa natamani ujifunze kitu kwa Ayubu. Ayubu vilipopotea vitu vyote, nitarudi kwenye pointi baadaye. Alifanya nini?
Alianguka akasujudia.
Aliacha nini? Kwenda kanisani, kwenda kwenye ibada, si ndio?
Hapana. Hapana.
Aliacha ibada, si ndio?
Hapana.
Wewe unaniambia mchungaji, sina kitu mfukoni, siendi ibada. Vipi? Unajua faida ya ibada? Do you know why you go to the ibada? Au hujui tu? Sitaki mtu aliyelipa nauli apoteze muda wake leo.
Amen.
I want you to pay. Ujue ninakwenda kwenye ibada kutengeneza kesho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninakwenda ibadani Ninapokwenda ibadani nasema leo kama Mungu aishivyo sitaondoka bure. Kama sijaondoka lazima nimepata kitu pale, nimekipata rohoni, kitadhihirika mwilini. Ndio sababu naingia ibadani. Siendi ibadani kwa sababu ninacho, hapana, nakwenda kutengeneza.
Yes, Bwana.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ayubu alipopoteza vitu vyote akaanguka chini. Wewe ukiingiliwa na maji, TV kaloa. TV kaloa. TV yenyewe ya shilingi ngapi? 300,000. Yaani Mungu haupo kabisa. Yaani kama ungekuwepo wewe Mungu, TV yangu isingeloa. Yaani Mungu wewe haupo kabisa. Yaani mimi sikuelewi. Wewe Mungu gani? Walokole wa mwaka 2024. Mtazame jirani yako machoni. Mtazame, mwambie huyu si wewe. Walokole wa 2024. Walokole wa mwaka 2024 waliookoka ndo hawa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Natamani leo niseme hili, nikishamaliza kama Bwana alivyosema nasepa. Aliyepokea apokea, asiyepokea naye aache. Bwana akasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana, kama ungekuwepo bata wangu wasingekufa maji. Kama ungekuwepo kuku wangu wasingekufa maji. Imekuwaje wakafa maji? Mungu yuko wapi? Kama ndivyo mimi kesho napambana na ibadani siendi. Mimi wiki hii wasiniguse kabisa. Hii wiki imeingia wasiniguse kabisa. Unamtisha Mungu? Unamtisha Mungu? Hebu muulize jirani, unamtisha Mungu?
Unamtisha Mungu?
Muulize, unamtisha Mungu wewe?
Unamtisha Mungu wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 42 mstari wa 10. Kamanda nipe Ayubu 42 mstari wa 10. Na kufundisha principle za kuinuka tena. Hauinuki kwa akili zako. There is a power behind you that has to lift you up.
Yes.
Job 42:10.
Ayubu 42 na ule mstari wa 10, Biblia inasema,
Ndiyo.
kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo.
Ishie hapo. Akampa mara ngapi?
Mara mbili.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Nani atakaye kupata mara mbili baada ya kupoteza? Nani anayetaka kupata mara mbili baada ya kupoteza?
Amen.
Una uhakika?
Amen. Amen.
Nikipoteza 50,000 nategemea kupata mara mbili. Kanuni ni nini? Piga magoti, shuka chini, anza kuabudu.
Ndio.
Mwambie Bwana ulitoa, Bwana umetwaa.
Amen.
Wewe uliyenipa utanirejeshea tena.
Ndio.
Ninakuamini wewe bado uko leo, uko kesho, uko milele. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Kwani mmeelewa? Pagumu hapa. Pagumu. Yaani nimepoteza, alafu nimshukuru Mungu, nimwambie Baba ulitoa, umetwaa. Ushindi uko magotini. Mpige kibao jirani yako, mpige pembe, mwambie ushindi uko magotini. Kwa mamlaka ya neno hili ambalo naliamini, walokole ambao hawaendi magotini, labda uende kwa mganga, labda uende kwa mganga. Kama usipoenda kwa mganga, my friend, mimi sitaki kudanganya leo. No. Nothing is going to happen. Nothing. Utalalamika na kulalamika na kulalamika na kulalamika. Bwana umeniacha, Bwana atatenda, Bwana atatenda, Bwana atatenda. Nitakuonyesha baadaye kidogo. How does God work?
Mungu amekusudia liwanufaishe hili neno. Ayubu alipopoteza vitu vyake vyote, alianguka chini akamsujudia Mungu, na Biblia inasema Mungu akaondoa umateka wake akampa twice as much. Twice as much.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In fact, Ayubu alikuwa tajiri mwishoni kuliko mwanzo.
Amen.
Amina. Ayubu alikuwa tajiri mwishoni zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo. Biblia inasema baada ya ule mateka Ayubu aliishi for 40 years, anakula, anakunywa, anaenjoy.
Amen.
Anasema kumbe Bwana analipa, kumbe kupiga magoti mbele za Bwana kunalipa. Ukiendelea kusoma pale anasema ndugu zake wakamletea shaba, wakamletea dhahabu, everybody brought.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nani anataka kuinuka tena?
Amen.
Nani anataka kuinuka tena?
Amen.
Ushindi uko wapi?
Magotini.
Kwenye kijiwe haupo, kwenye kutoroka ibada haupo. Wewe unajua mimi najipambania, hakuna kitu cha kujipambania. Yuko Jehova akikupa neema. Sikiliza nikwambie, sikiliza. Hivi nani angeamini kama Farao angewapa dhahabu na shaba Waisraeli? Nani angeamini kwamba Farao, Waislamu wanamwita Firauni, Farao anawapa watumwa wake dhahabu? Who would have believed that? Hata mimi siamini. Katika hali ya kawaida, yani ambayo ulikuwa unamtumikia na kupa dhahabu, haiwezekani. Impossible. Impossible. Lakini nasema hivi, kile ambacho kwako ni impossible, kwa Mungu ndio very easy.
Amen.
Ambacho kwako umesema hakiwezekani, kwa Bwana ndicho rahisi.
Amen.
Nimeongea Kinyamwezi hawajaelewa. Nirudie kwa lugha gani? Kiha. Nahama. Ujumbe umeenda.
Amen.
Aliyepokea amepokea. Ushindi uko wapi?
Magotini.
Vijiweni hauko ushindi. Kwa shoga yako hakuna ushindi. Ushindi uko magotini. Now this principle is very important. Kwa sababu unaweza ukafikiri unakilinda kile ambacho kimebaki na chenyewe kikaondoka.
Ndio.
Sasa mimi nalinda kilichobaki. Achana na Mungu wewe. Mwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo nafundisha inuka na uangaze. Najua niliposema hivyo watu wanasema tutasoma Isaya sura 61. Hakuna. Sio hiyo. Usikariri. Bwana ana neno jipya kila siku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekiel 37.
Yes.
Ezekiel sura ya 37.
Amen.
Are you there?
Yes.
Mbona yes chache? Au wengine hawajaelewa? Are you there?
Yes.
Alafu nikwambie ukweli. Najua mnapendaga kudanganywa. Nilimkamata nabii wa uongo Jumapili. Sema wapigwe. Akasema yaani leo mmetukamata pabaya. Akasema leo tumewayawaya, kuna mahali kuna control tower ile ya kuongoza. Kuna control tower mahali fulani ya kwao ya kuongoza kwenye ibada kama hizi ili wawe na upako. Sasa Jumapili tutapiga ile tower ile. Katika maombi uliomba Jumapili kuna tower moja ulipiga, ila sikwambii ni ipi. Katika maombi uliombaga Jumapili yale, sawa sawa, kuna tower moja tulipiga. Ukipiga ile wanayumba. Yaani unajua dishi kuyumba, TV haionekani. Unaelewa? Dishi likiyumba kule kule juu kule, sawa? Unaangalia ndani unaona nini?
Chenga chenga.
Chenga chenga. Sasa Jumapili bwana wakaona chenga. Yaani ule upako wa feki feki ule haupo. Wanajiuliza imekuwaje? Kumbe dishi limefanya nini? Limepigwa. Akaniambiaje? Si wanadamu mnapenda miujiza na sisi tunawapa mnavyopenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Usipende miujiza feki. Wewe ambaye hutaki kununua Biblia usome neno la Bwana. Bwana agano lake liko wapi? Kwenye neno lake. Agano lake liko wapi?
Kwenye neno lake.
Na neno lake wewe ndio hujui sasa. Wanasema mchungaji ataniombeaga tu. Ezekiel 37.
Amen.
Ezekiel 37 tutaanza kusoma mstari wa kwanza. Tuanzie wa kwanza tu.
Yes.
Please pay attention.
Yes.
Kuna kitu natengeneza hapa na baadaye utakiona ni kitu gani natengeneza.
Ezekieli 37 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katika bonde, nalo limejaa mifupa.
Ndio.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Ishi hapo. Ezekiel anasema nalikuwa katika Bwana, Bwana akanipitisha katika uwanda, na tazama palikuwa na mifupa mingi. Haleluya.
Amen.
Anasema akanipitisha karibu, nikatazama, ilikuwa ni mikavu sana. Swali langu, mifupa mikavu ina uhai?
Hapana.
Nauliza tena, mifupa mikavu ina uhai?
Hapana.
Hapana. Sasa nataka uende mstari wa 11. Nini maana ya mifupa mikavu? Nini maana ya mifupa mikavu? Verse 11.
Mstari wa 11 Biblia inasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii nyumba yote ya Israeli.
Ndio. Ndio.
Na tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa.
So Mungu anamwambia Ezekiel, maana ya maono ni nini? Maana ya mifupa mikavu ni kitu gani? Anasema hii mifupa ni nyumba ya Israeli ambayo imekauka, haina uhai tena. Mifupa inaweza ikawa maisha yako, ama ya kiroho ama ya kimwili. Imekauka sana, haina matumaini tena. It's so dry that there's no hope anymore. Mungu anamwambia Ezekiel, maana ya mifupa niliyokuonyesha maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa turudi tena mstari wa 3 sasa.
Amen.
Akaniambia,
Mstari wa 3 nasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii waweza kuishi?
Ndiyo. Je, mifupa hii inaweza ikaishi?
Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Nami nikajibu, Wewe wajua. To the extent at which the bones were dry, kwa kadri ambavyo mifupa ilikuwa imekauka, there is no hope anymore. Kwa jinsi mifupa ilivyokauka, hapana tumaini tena.
Yes.
Hezekia alipotazama akasema, Bwana wewe peke yako wajua. Mimi mwanadamu siwezi kusema, maana mifupa imekauka sana. Kuna mambo ambayo Bwana peke yake anaweza akafanya.
Amen.
Mwanadamu akitazama anasema hii ngoma ni nzito. Yuko Bwana wa majeshi, ndio jina lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekiel akatazama mifupa microscopically, imekuwa mikavu sana, pengine imeanza kupata fungus, pengine imeanza kuwa nyeusi. Ezekiel akatazama akasema, Bwana, kwa hali nilionayo mimi sijui, lakini wewe peke yako unajua.
Amen.
Sema, prophesy. Nataka nikwambie, Bwana atatenda kazi pamoja na wewe.
Amen.
Ninarudia tena, Bwana atatenda kazi pamoja na wewe.
Amen.
The big question is, utakuwa tayari? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa tayari? Now go to verse 4.
Mstari wa 4 Biblia inasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie,
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie,
enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana.
Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuifunika ngozi na kuitia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Sikiliza mpendwa, sitaki kukudanganya miujiza feki. No. Wakati Mungu anamwambia Ezekiel, mifupa ilikuwepo bondeni na inasikia, lakini mifupa ile haikuanza kuungana kwa sababu Mungu kasema. Hapana, ilinyamaza kimya mpaka Ezekiel alipoanza kusema, mifupa ikatii, kwa sababu neno la Bwana lilipita kinywani mwa Ezekieli, mifupa ikasikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ile mifupa kwenye maisha yako haitainuka kwa sababu nimesema, itainuka kwa sababu umesimama ukasikia neno la Bwana ukaanza kutembea. Kama utanyamaza kimya itabaki pale. Hallelujah.
Amen.
The bones heard what God was saying, but the bones remained there. Mifupa haikuinuka kwa sababu Mungu amesema. Hapana. Ezekieli mwanadamu aliposema na tabiri, he mifupa, he mifupa, Biblia inasema mifupa, mfupa mmoja ukasogelea mwenzake na mwingine ukasogelea mwenzake, kwa sababu Ezekieli amesema. Are you ready today? Kama usipojua kwamba Mungu anatenda kazi pamoja na mimi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Zaburi 82 anasema ninyi ni miungu. Manake wewe ni Mungu na yeye ni Mungu. Yeye pamoja na wewe mna ushirika. Paulo anasema and the fellowship with the Holy Spirit. Lazima pawe na ushirikiano kati yangu mimi na Jehova aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu amenielewa. Nasema hivi, mifupa ilisikia wakati Mungu anasema, lakini haikuunganika. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ilisikia Mungu anasema, lakini haikuunganika. Unanielewa vizuri? Aliposema Ezekieli, mifupa ikaanza kuunganika. Maana yake ni kwamba mifupa iliyokauka maishani mwako haitaanza kuunganika wewe ukinyamaza kimya. Utakapoanza kuchukua hatua, Bwana anaanza kutenda kazi pamoja na wewe. Mifupa inatoka kulia inakutana katikati, wa mkono, wa mguu, wa mifupa, wa mbavu unakutana katikati. Ghafla ile biashara, ile kazi iliyokufa leo itafufuka tena, leo itafufuka tena. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Bwana akamwambia toa unabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 7. Twende.
Mstari wa 7 Biblia inasema, basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
Hata nilipokuwa nikitoa unabii,
palikuwa na mshindo mkuu,
palikuwa na mshindo mkuu.
na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzie.
Naam. Naam.
Na Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake.
Kumbe palikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake. Sikiliza, I want you to understand what we are doing today. Nataka mtu mmoja aelewe leo tunafanya kitu gani, kitu kikubwa. We don't know the time interval. Hatujui kati ya Mungu aliposema na Ezekiel alipoanza kutabiri zilipita masaa mangapi. We don't know. Lakini pana wakati ulipita. Unanielewa? Pana kipindi kilipita baada ya Mungu kumwambia Ezekieli, angalia mifupa, akatazama akaiona. Kisha akamwambia, je, mifupa inaweza kuishi? Ezekieli akamwambia, mimi sijui, kwa hali nilionayo, kwa hali jinsi ilivyo, no way, wewe peke yako wajua. Akamwambia, toa unabii nasema hivi na hivi na hivi na hivi. The time Mungu alikuwa anaongea, mifupa inasikia, haikuunganika hata mmoja. Ezekieli anasema, as I was commanded I prophesy, kama nilivyoamriwa nikatabiri. Alafu anasema nilipoanza kutabiri nikaona mfupa mmoja unaukaribia mfupa mwingine. Maana yake vilivyotawanyika vimeanza kukusanyika tena,
Amen.
Amen.
vilivyosambaa vimeanza kukusanyika tena.
Amina.
Alafu anasema nilipotazama kwa ukaribu, kumbe pana mishipa pale, maana uhai umeanza kuja.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya Ezekieli kutabiri. Amina, amina.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Now, a lot of things happens in my life depends on me. Mambo mengi yatokeayo maishani mwangu yananitegemea mimi. Najua hilo hutaki. Unatafuta kumwangushia zigo. Nimsingizie nani? Nimwambie nani ndo kanizuia, ndo kanifunga. Achana mambo ya kufunga funga. Achana nayo. Achana nayo. Tuna Mungu, hatuna Mungu?
Naye.
Basi na ijulikane ya kwamba tuna Mungu. Amina.
Amen.
Na ijulikane ya kwamba
Amina. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amina.
Na unasema haya ili kutengeneza imani yako. When you stand to pray, unajua why should I have to pray? Kwa sababu sipoomba neno la Bwana linatoka, lakini wewe hujapokea, hujafanyia kazi. Mambo yanabaki kama ilivyokuwa mwaka jana. But trust me, mambo mapya yanawezekana kila siku. It is possible. Inawezekana tena. Now, nataka niendelee. 3 keys. Nitarudi hapa baadaye. I will come later hapa. Nitarudi baadaye. Mshike begani jirani yako, mwambie jirani. Mwambie unajua kilichokuleta leo? Muulize unajua kilichokuleta leo?
Leo.
I'm going to give you, nakwenda sasa kukupatia funguo tatu. Mtu mmoja aseme funguo.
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 Umewahi kwenda nyumbani alafu funguo huna? Nyumba ya nani? Yako. Funguo ukaondoka nazo Michael. Unaingia?
Singi.
Kwa nini huingii?
Funguo.
Hii kanisa msingi tuliweka sisi. Lakini kama sina funguo na kutaka pale amefunga, sema da, hawajawa wamenifungia hata mimi. Nageuza gari hiyo naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja sema funguo.
Funguo.
Mmoja sema funguo.
Funguo.
Now, kabla tujaomba, nataka kukupa the keys, funguo kwa ajili ya kuinuka na kuangaza. Andika funguo za kuinuka na kuangaza. Write down, andika. Nakuja ukagua kama unaandika. Maana kuna watalii hapa kanisani wanakuja kunisanifu. Ndio wanakuja hivyo. Wanasema tunamfunga siji, sifungikaji mimi. Naanzia hapa.
Can always tell people who will fail in life. Unaweza ukasema wote watakao fail na kina nani? Unajua tu. Unajua tu. I'm telling you, haya mambo si madogo kama mnavyodhani. Mimi naweza kukwambia huyu atapanda, huyu hatapanda. I can tell you. Naweza kukwambia huyu ninavyomuona nimpe miaka 5 atakuwa mbali. Huyu kwa kadri alivyo akiendelea hivi hata Yesu angeshuka. Ameambia mmoja, anasema daftari langu niliweka pale, nikalitafuta nikalikosa. Huyu ataniambia haoni. Daftari? Anasema daftari nimekusanya kwa mwalimu yuko anasahihisha. Mwalimu mkuu au mwalimu wa darasa? Kuna mwalimu wa darasa eh? Kuna mwalimu wa darasa. Mwalimu wa darasa anaitwa nani? So I'm telling you people, there is a certain level of seriousness. Usipokuwa nayo, it doesn't matter how many degrees you have. Wewe uwe na PhD, utakwama tu. I'm telling you the truth. Mimi sikudanganyi. Kuna mtu wa darasa la 7 atakuzidi mpaka utashangaa. Ana bidii fulani ambayo huna. I can tell you, mimi sio nabii, ila Bwana alinipaga neno la kinabii siku moja. I can tell you, katika watu hawa huyu hatakaa pande, lakini huyu mpe miaka 5 utaona. Anacheka. Niishie hapa eh? Huko ni siri. Au na huko ni hivi? Wapi? Hii kweli naandika hiyo. Ah, yeah. You know, haya mambo mengine ni miujiza, mengine si miujiza. Inategemea na wewe mwenyewe umejipangaje. Kipande hiki mko salama kuliko wale kule. Hata wewe. Hata wewe. Watu wananiangalia hivi. Asije akanitaja na mimi. Sikiliza. Usipoteze muda kuingia kanisani kama huna kusudi la kukupeleka kanisani. Don't waste time. Unapoingia sema nimeingia leo kuna kitu natoka nacho. Mnanielewa wapendwa?
Amina.
Najua mnapendaga wa kuwadanganya. Pokea gari. Yaani gari toka Japani bila kuagizwa. Lije. Si ndio? Gari yani kampuni ya before watume gari Tanzania. Kwako hujaagiza, hujalipia, walitume lije tu. Si ndio? Pokea kiwanja. Yaani mwenye viwanja vyake anakupa tu hivi hivi wewe. Huyo sio mimi. Mimi sio huyo mnayemtaka. Mimi ni mwingine, tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mimi ni mwingine.
Amina.
Mimi nitakwambia ukweli. Ukweli ukikukasirisha ni vizuri. Lakini ukifeli usiseme mchungaji hakunifundisha. Mimi nilikufundisha. The keys to rise and shine. Funguo za kuinuka na kuangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nataka kupa funguo za kuinuka na kuangaza. Wanaotaka kuinuka na kuangaza mikono juu.
Amina.
Hapo mna sharp. Nikiwaambia andika, mnafanya hivi. Sasa kamanda anasema tuandike tena. Key number 1. Funguo ya kwanza, kujitathmini. Wataniambia hiyo sio, hiyo haiko kwenye Biblia hiyo. Nani kasema haiko? Who said? Andika funguo ya kwanza, kujitathmini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5.
Wakorinto wa pili, 2 Corinthians chapter 13 and verse 5.
Amen. Wakorinto.
Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5.
Yes.
Mmefika pale? Mimi nakupa funguo, ukitaka kuchukua ukafungue ni vizuri, ukitupa ni vizuri pia. Utaenda kugonga, jamani nifungulieni kwenye Rise and Shine. Wanasema kila mtu ana funguo yake, tumia funguo yako ufungue. Lakini mchungaji alisemaga, mimi nimesahau. Kamuulize mchungaji akukumbushe tena. Wakati huo simu yangu haipatikani. Kamanda, lakini nilikupigia simu kupokea. Yes, sikupokea. Si nilishakupa funguo. Wakorinto wa pili 13:5. Kamanda, twende.
Yes. Wakorinto wa pili 13:5, Biblia inasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa.
Isipokuwa kama mmekataliwa, Yesu Kristo yuko ndani yenu. Jijaribuni. Kwa Kinyamwezi, self reflection, kujitathmini, kujijaribu wewe mwenyewe. Hapo Waswahili wengi hawapendi self reflection, kujitathmini, kujijaribu mwenyewe. Hakuna jibu pasipokuwa na swali. Lazima kuwe na swali ili jibu lipatikane. Maana yake spend time on meditation. Kaa peke yako, jiulize, kwa nini niko hivi leo? Kwa nini niko hivi leo? Kwa nini niko hivi leo? Nilifanya nini au sikufanya nini mpaka nikawa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ufunguo wa kwanza ni mwanadamu atakimbia hili neno kujitathmini. Hata akiwa na degree 2 atakimbia. Hata akiwa na PhD atakimbia. Paulo anasema jijaribuni wenyewe, jithibitisheni katika imani. Why am I the way I am? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wakijiuliza hili swali wanasema ni kwa sababu baba yangu hakunipeleka sekondari. No, hiyo sio sababu. Wanasema ni kwa sababu sikuendaga chuo kikuu. No, hiyo sio sababu. Ni kwa sababu mimi bwana sina baba yangu ambaye ni waziri. No, hiyo sio sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The personal factor. Nini ambacho wewe unahusika kwa kuwa hivyo ulivyo? What have you done? What have you not done? Nini umefanya, nini haujafanya? Ama kuna kitu umefanya ama kuna kitu hujafanya, katika mawili. Nini ambacho haujafanya, nini ambacho umefanya kimepelekea hali hiyo? Bado mpo? Bado mpo? Waafrika ni watu wa kupiga kelele tu, kutafuta nimwangushie nani mzigo. Alikuwa majaliwa bwana. Yaani ni majaliwa, yaani majaliwa, yaani majaliwa, yaani ni majaliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Matunda yake. Adamu akamwambia mkewe, akaondoka. Mkewe akala matunda, akampa na mume wake akala. Mungu anamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Akasema nimejificha, niko uchi. Mungu akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Je, umekula yale matunda niliyokukataza? Adam akajibu, ndiyo nimekula. Akajibuje? Sio mimi, ni yule mwanamke. Pushing the blame, kusukuma lawama kwa mtu mwingine, hutatoka kwenye shimo. You shall never come out until you come to the reality ukasema pana jambo nimefanya ama pana jambo sijafanya, pana mbinu sijatumia, ndiyo maana iko hivi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Mbona huwezi kuongea Kiingereza? Sikwendaga sekondari. Nani kasema ambao wakwenda sekondari haongei Kiingereza? Nani aliyesema? Who said? Nani amesema? Kuna wanaomaliza chuo hawezi kuongea Kiingereza. University. So English has nothing to do with secondary school. Tena waliosoma ndio hawajui nini ambacho umefanya, nini ambacho haujafanya. The moment Adam aliposema ni mke wangu, akahamisha mamlaka yake kwa mke wake. Mungu hakusema na Adam tena, akaenda kuongea na mke. Mke akaulizwa akasema ni nyoka, akahamisha mamlaka kwenda kwa nyoka. Nyoka alipoulizwa hakukataa, akabakisha mamlaka. Kuna mtu ananielewa anachoongea?
Amen.
Hamjaelewa bado. Hamjaelewa. Your power is in accepting where you are. Mamlaka yako yako kwenye kukubali kwamba niko hapa kwa maana kuna kitu sijafanya, ama niko hapa kuna kitu nilifanya. Ili sasa kama kuna kitu sijafanya nianze kufanya, kama kuna kitu nilifanya niache kufanya. Hapo ndipo mamlaka yako yalipo. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Shetani alipoulizwa akanyamaza kimya, akawa mfalme wa dunia mpaka hivi leo. Kwa nini? Alichukua responsibility, alichukua wajibu wa alichokifanya. Wengi wetu, the reason you will not rise si kwa sababu ya Mungu, ni kwa sababu haufanyi kujitathmini, kwa sababu huwaga haujitathmini. Unataka mambo marahisi, mambo yaende, mambo yaende, mambo yaende, mambo yaende. Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amen.
Self reflection. Mbona umeachana na mke wako? Mke wangu alikuwa ndio mbaya. Mke wako ndio mbaya eh? Mke wako ndio mbaya eh? Mke wako ndio mbaya. Tafuta kuna nini haukufanya ama kuna nini ulifanya katika ndoa ile. Self reflection. Biashara mbona imeharibika? Au waliniloga? Ehe. Tafuta katika biashara ile jambo gani hawakufanya ama jambo gani ulifanya halikuwa sawa. Anzia pale. Anzia pale.
Tuna muda wa kupiga kelele, waombea na kila kitu. We have no time to meditate. No time. Ukiona mtu amekaa peke yake, mbona umekaa peke yako? Kukaa peke yako ni nguvu, ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bado unataka kuinuka tena eh?
Yes.
Wamepungua. Nauliza tena, bado unataka kuinuka? Hiyo ni funguo. Sit down, kaa chini, jiulize, sina kazi leo, nini ambacho nilifanya kilipelekea nisiwe na kazi? Tafuta, tafuta nini ambacho sikufanya. Kuna mambo nilitakiwa nifanye lakini sikuyafanya. Tafuta, tafuta. Ukitoka hapo una ufahamu wa kutosha, unajua nini ufanye, nini usifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Hatupendi kujiuliza maswali. Sisi ni watu wa kutafuta mtu wa kumwangushia mzigo. You never rise. Never. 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 Wachungaji tumeshikwa hapo. Washirika ndio wabaya. Mimi washirika unajua hawanisikilizi. Kitu gani umefanya au kipi hujafanya mpaka wasikusikilize? Wachungaji mpo?
Tupo.
Mpo?
Tupo.
Mpo?
Tupo.
Come out of excuse. Kuna kitu ama umefanya ama kuna kitu haujafanya. Maswali mawili tu, wala sio mengi. Mtihani rahisi sana. What is it that I did? What is it I did not do? Maswali mawili ukiyapa majibu yako, ushindi uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wengi wanapenda majibu, lakini maswali hawapendi. Maswali hawapendi, ila majibu wanataka. Wewe unajibu bila swali. Unaingia kwenye chumba cha mtihani, unakuta hakuna swali, unaanza kujibu. Unajibu nini sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Luke, tuendelee sehemu hiyo. Luke
Yes.
15. Luka 15. Luka sura ya 15 inatusimulia habari ya yule bwana ambaye alitaka urithi kwa baba yake. Hiyo story mnaisoma wote, sawa sawa? Amen, amen. Wote mnaisoma. Nataka tuanzie mstari wa 11. Luka 15 mstari wa 11. Nataka uzingatie, nitasimama mstari wa 17. Ndipo nitakaposimama pale. That's where the key is. The same key. The same key. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vitu vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko katika maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia mali yote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha na maganda yaliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17. Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipohubiriwa
Alipozingatia.
Alipohubiriwa,
Alipozingatia.
Alipozingatia.
Biblia inasema alipoketi chini akatazama nguruwe wanakula, hana chakula, akakumbuka nyumbani kwa baba yake, akasema, akazingatia moyoni mwake. Maana yake akajitathmini, akatafakari moyoni mwake.
Yes.
Mlokole wa leo usimwambie kujitafakari. Sasa mchungaji hana upako. Mchungaji hana upako bwana. Mchungaji hana upako bwana. Unajua nini? Biblia inasema akazingatia moyoni mwake, akasema, haleluya, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi niko hapa ninakufa. Anafanya nini? Anatafakari. Muulize jirani yako, wewe unatafakari?
Wewe unatafakari?
Anafanya reflection, reflection, reflection. Anasema, je, Mungu wa baba Ibrahimu si alimbariki? Je, si Mungu alimbariki Ibrahimu? Je, si Mungu alimbariki Daudi? Je, si Mungu alimbariki Ayubu? Mbona mimi hajanibariki? Anatafakari, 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 anatafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu wako na Mungu Ibrahimu si yule yule au tofauti? Tofauti.
Ni yule yule.
Na wauliza ushindi msalabani, Mungu tofauti?
Ni yule yule.
Anatafakari, anasema ni wafanyakazi wangapi wako nyumbani kwa baba yangu wanakula chakula mpaka wanasaza, lakini mimi mtoto wake niko hapa nalisha nguruwe na chakula changu ni hiki ambacho anakula nguruwe, lakini kwa baba yangu pana chakula kingi. Akasema nini kimetokea? Anatafakari. Wachungaji mnanisikia?
Yes.
Eh?
Amen.
Wachungaji mlioko huko unanisikia? Wana maombi mnanisikia?
Ndio.
Washirika mnanisikia? Akatafakari, ni watumishi wangapi nyumbani mwa baba yangu wanakula na wanasaza, mimi hapa nakula pamoja na nguruwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatafakari katika kila jambo ambalo halijakwenda vizuri, nenda katafakari, kuna nini nimefanya, kuna nini sijafanya, kuna kitu gani nimefanya, kuna kitu gani sijafanya. Be as honest as you can. Uwe mwaminifu kwa kadri uwezavyo. Yohana katika Ufunuo anasema uwe mwaminifu hata kufa. This is the key. Otherwise utalalamika mpaka siku ya kufa. Utalalamika mpaka siku ya kufa. And nothing is gonna happen. Kwa sababu you missed the key. Ulikosa funguo. Funguo. Funguo ya kwanza, kujitafakari. Funguo ya kwanza, kujitafakari. Now, tazama. Mstari wa 18 anasema nitaondoka, manake kuna uamuzi amefanya. Haleluya.
Amen.
Maana baada ya tafakari kuna uamuzi lazima ufanye. Nilifundisha wiki mbili zilizopita nidhamu ya maombi. Wangapi wameanza kufanyia kazi? Mkono juu. Kama umeanza kufanyia kazi, nilifundisha nidhamu ya maombi. Umeanza kufanyia kazi, mkono juu. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nafundisha nikimaliza nanawa mikono. Kazi yangu nimemaliza. Wewe subiri tu, neema itakuja. Manake huyu bwana alipomaliza kutafakari akafanya nini? Akasema, mstari wa 18. Mmepotea. Akasema Nitaondoka. Maana yake hapa kwenye nguruwe sitakaa tena. Nitafanya nini? Nitaondoka. Je, nani yuko tayari kuondoka? Mnasema kwa maneno tu. When it comes to action, hamtendi, hamfanyi. Na hiyo ndio maumivu niliyo nayo moyoni mwangu. When you say nani anataka kuondoka, mikono yote juu. Nani atachukua hatua? Sema Bwana Mungu nisaidie.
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 Nisaidie.
Au nataka nikuonyeshe ufunuo mmoja mkubwa sana ambao ukisoma kwa kawaida hutaelewa, lakini nataka nikusaidie kuelewa. Nianze kwa kuuliza hivi. Huyu bwana alipomaliza kutafakari alisemaje?
Nitaondoka.
Nitaondoka. Maana yake ameamua kufanya nini? Kuchukua hatua. Sawa sawa. Nitaondoka kwenda wapi? Kwa baba. Niulize swali. Alikutana baba yake wapi? You guys, you don't read your Bible, eh? Hamsomaji Biblia zenu? Alikutana babake wapi? Hamsomaji? Hamsomaji Biblia? You don't read. Walokole mwaka 2024. Hamsomaji Biblia? Nauliza hivi, huyu bwana aliposema I shall arise and go to my father, alikutana baba yake wapi?
Njiani.
Njiani. You know what that means? Unajua maana yake? Ndio kifungo au ndio nini? Ndio kifungo chenyewe. The moment huyu bwana alipotafakari, Mungu alisema na baba yake, akamwambia mtoto wako anakuja sasa. Alipoanza kuondoka, baba yake akaondoka. Biblia inasema walikutana njiani. Alipokuwa akienda, baba yake anakwenda. Alipokuwa akitembea, baba yake anatembea. Maana yake ni kwamba utakapoanza kutembea, Mungu anaanza kuja, utakutana njiani.
Yes.
Hamjaelewa?
Amen.
God bless you. Yaani wewe keti msubiri, atakukuta hapo haji. He never comes. Never. Never. He will never come. You know why? Haujachukua hatua. Umeelewa? Kama yule bwana angesema nitaondoka, nitaenda kwa babangu, akaenda kukaa pale, babake angemkuta kwenye nguruwe. Si mnijibu basi.
Hapana.
Talk to me. Nauliza, kama yule bwana asingeondoka kwenye nguruwe, babake angemkuta kwenye nguruwe?
Hapana.
Alikuwa anajua yuko wapi? Hajui. Kuna mahali unatakiwa uwe lakini haupo. And the God shall not come where you are. Anataka usimame, uanze kupiga hatua. The moment ukianza kupiga hatua, Mungu anajua kwamba ameanza kupiga hatua na anakuja, mkutane wapi? Katikati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtikize jirani, mwambie jirani, kwani umeelewa nini wewe? Wakristo wengi wamekwama hapo. Wanasema namngojea Bwana. Unamngojea Bwana wapi? Kwenye nguruwe? Kwenye nguruwe? Eh? Kwenye nguruwe? Anasema I shall arise and go. Nitainuka, nitaondoka, nitakwenda kwa Baba. Alipoinuka, Mungu akamwambia, mwanao aliyepotea amejua ya kwamba ameharibu, ameboronga, yuko kwenye nguruwe, anakuja. Inuka sasa Wewe ukampokee. Biblia inasema hata alipokuwa akienda, baba yake akakutana naye njiani, akamwambia, nimekosa mimi kwako, nimekosa na kwa ajili ya mbingu. Baba yake akutazama hayo, akamwambia, mwanangu njoo. Akamuinua, akamkumbatia, akamvalisha na pete. Ni kwa sababu alichukua hatua. Yuko mtu mmoja, wewe umekaa pale pale, uko kwenye nguruwe, hauchukui hatua, umekaa pale pale, unamngojea Bwana hatakuja. Anataka leo useme nainuka, naanza kutembea. Anataka leo useme nainuka, naanza kukimbia. Anataka leo useme nainuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usipoinuka na kungojea, utakuja mwaka gani? Subiri. Mungu hazeeki. That's the beauty of God. Unajua hazeeki. Muulize jirani, unazeeka? Muulize jirani, wewe unazeeka? Mungu yeye, hiyo habari ya kuzeeka yeye hayumo. So he's never late. Ndio maana yeye majira yote ni ya kwake. Yeye hawahi wala hachelewi. Make alikuwapo, yuko na atakuwapo.
Amen.
Amina. Na wewe ulikuwapo, upo na utakuwepo, eh? Miaka yako duniani mingapi? Wewe cheza tu. Muulize yani umebakisha mingapi? Muulize kama umebakisha mingapi? Hasa muulize utacheza mpaka lini? Muulize sasa kamanda, hiyo iliyobaki utacheza mpaka lini?
Sasa iliyobaki utacheza mpaka lini?
Anasemaje? Muulize hiyo iliyobaki sasa utaichezea mpaka lini?
Hiyo iliyobaki utachezea mpaka lini?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaendelea anachoongea?
Amen. Amina.
Yule bwana akazingatia moyoni mwake, akasema nitaondoka, na akaondoka kweli. Wengi wetu hatutaki kutafakari, hatutaki kuzingatia moyoni, hatutaki kuamua, tunatafuta mtu wa kumsingizia. Unajua mimi sina hela kwa sababu ya Majaliwa. Yaani Majaliwa asingekuwa Majaliwa mimi ningekuwa na hela saizi. Yaani Majaliwa huyu, yaani asingekuwa huyu, mimi ningekuwa na hela saizi. Majaliwa ndio Mungu wako. Yaani mimi isingekuwa mvua, yani mvua imenyesha tu wiki iliyopita. Miaka yote ulikuwaga wapi? Hello?
Amen.
Ufunguo wa kwanza unaitwa
Tathmini.
jitathmini. Nani anaweza kuniambia mimi kwa kweli natafuta muda naanza kujitathmini? Mkono juu. That's key number one. Ufunguo wa kwanza wa kufungua mlango wa kuinuka. Ukweli ni huu hapa, wapendwa katika Kristo. Mimi sitaki kudanganya kwa sababu hainisaidii chochote. Kama wewe ni mtu usiyejitathmini, maisha yako yatakuwa ni yale yale kila mwaka. Kila mwaka yatakuwa ndo hayo hayo. Utaingia kanisani sana, tutaprophesy sana, tutaimba sana, tutaomba sana, hakuna kitakachotokea. And the reason is haujachukua hatua. Mungu anakusubiri uamue. Utakapoanza kuondoka ukapiga hatua, naye anapiga hatua, naye anapiga hatua, naye anapiga hatua, naye anapiga hatua. Ukiketi ukamsubiri, naye ameketi mbinguni, duniani ameweka miguu, anakusubiri na yeye. Hiyo point imeeleweka? Nimepata hata watano 10, angalau 10 tu nimepata.
Amen. Amen.
Number one, Self reflection, kujitathmini. Number two. Number two. Funguo wa pili, moyo wa kupondeka. Namba 2, moyo wa kupondeka. Mtu mmoja aseme moyo wa kupondeka.
Moyo wa kupondeka.
Sijasikia.
Moyo wa kupondeka.
Zaburi 51:17. Zaburi 51:17. Moyo wa kupondeka. Zaburi sura ya 51 mstari wa 7. Zaburi sura ya 51 mstari wa 17.
Yes.
Are you there?
Yes.
Sikiliza, moyo wa kupondeka. Moyo wa kupondeka.
Yes.
Si moyo rahisi sana kuwa nao. Sio moyo rahisi sana kuwa nao. Si rahisi. Nani anaweza kapiga magoti hapa bila kuambiwa piga magoti mbele za Bwana? Nani huwa anafanya? Aha. Moyo wa kupondeka. You know, Mungu anatuangalia hata mwenyewe haelewi. Yeye anatutazama hata yeye mwenyewe haelewi. Anajiuliza sasa hawa ndio wanaonijua, ndio wako hivi. Je, wasionijua wakoje? Moyo wa kupondeka. Moyo uliopondeka, moyo uliovunjika kwa Kiswahili kingine. Nani yuko tayari kuacha kitanda kulia mbele za Bwana? Anasema, Baba, nimekuja. Hii ni nyumba yako Bwana, mahali pa kukuabudu. Nimekuja. Ameacha godoro, tena ameacha ametandika vizuri sana, lakini halali. Hajafukuzwa na maji wala bati yake halivuji. Akasema nimekwenda kwa Bwana, wala hana zamu. Sio siku yake ya zamu. Sio siku yake ya zamu. Sema Baba, nimekuja. Nikipata hata watano nitamshukuru. Nikipata hata watano, hauko zamu, haujaitwa na mchungaji, umesema mimi leo na kesha mbele za Bwana, nitagaragara mbele za Bwana, nitaviringika mbele za Bwana, nimwambie Baba, huko ulipo nitazame. Nikipata watano nitamshukuru sana Mungu. Nyosha mkono basi. Mmoja, wawili, watatu. Wengine mnanidanganya, wengine waongo kabisa. Contrite spirit, broken heart, broken heart, moyo uliovunjika, moyo uliovunjika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Agano la Kale unaona unaambiwa mfalme akavua magwanda yake, sawa sawa, akaenda kwenye majivu. Imagine mfalme anakaa kwenye majivu. Unapiga taswira, eh? Fikiria mfalme ana mavazi yake yale, anavua mavazi wanatundika pale, anavaa magunia. Unaelewa gunia, eh?
Yes.
Amjui magunia wengine. Magunia yale yanashonwa kwa katani, acha ya siku hizi yanashonwa kwa katani. Anavaa gunia, the king, mfalme Kwenye majivu kulikuwa kuna umeme wa kupikia, wala hakuna gesi, kuna majivu ya kuni. Anakaa kwenye majivu, anagaragara kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Alikuwa na kitanda, alikuwa na kiti cha kukalia.
Acha.
Trust me, niamini ninachokuambia. Walokole wengi hawatarithi kwa Bwana kwa sababu hawana moyo uliopondeka, hawana moyo uliovunjika, hawana. Just because na biashara tu ya milioni 5, mimi naendaje? Yani nikalale mimi kwenye sakafu? Just 5 million. Only 5. Tano tu. Tano tu. Only 5. Je, zikifika 10? Je, zikifika 50? Ndio utalani na kanisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo uliovunjika. Moyo uliovunjika. Mungu anatazama moyo uliovunjika, moyo uliopondeka. Anasema maombi yake siwezi kuyaacha kuyasikiliza, lazima atasikiliza. Akitazama moyo, akuta moyo unabubujika, moyo unalia, moyo unaimba.
Yes.
Anasema maombi haya lazima nisikie.
Amen.
Sasa mimi nitaenda Jumapili. Nitaenda Jumapili napiga tai vizuri na suti yangu. Sisi ni waheshimiwa Bwana. My friend, you have missed the key. Ufunguo wa pili, moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakina mama wanajitahidi kidogo kwenye hilo kuliko wana baba. Wakina baba mna hali mbaya sana, niwaambie tu ukweli. Let me speak to you guys. Mna hali mbaya sana wakina baba. Popote pale mlipo. Wakina baba mna hali mbaya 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 mbaya. Mbaya sana. Mioyo yenu migumu kama jiwe. Na sitaki kuwadanganya. Tutaimba sana. Tutaimba sana. Mungu anatutazama anasema hawa nao wananijua hawanijui. Bwana Yesu asifiwe. Haya najua yanawaudhi, lakini ni vizuri mkaudhika. Najua yanawaudhi haya, lakini ni vizuri mkaudhika. Alafu mkikasirika mchukue hatua. Unajua Mungu ni mfalme.
Amen.
Nawauliza, mnajua Mungu ni mfalme?
Ndio.
Wakina baba nyinyi hapo, mnajua kwamba Mungu ni mfalme? Watu wakienda mbele ya mfalme wanafanyaje? Wasema mfalme ndio nimekuja sasa. Mfalme ndio nimekuja sasa, mfalme nimekuja sasa mimi mfalme. Ndivyo wanakwenda mbele za mfalme. Mnakwamaga wapi wakina baba? Mnakwamaga wapi? Si mnijibu basi. Mnakwama wapi? Labda utapata mmoja au wawili. Ukipata wengi sana watatu. Mfalme ndio nimekuja sasa. Mfalme nimekuja na shida zangu. Unajua mfalme nahitaji kiwanja. Kuna mfalme mmoja pale Afrika Kusini, Swaziland. Mimi nilishakwenda kwa King Mswati mlimani pale. Mfalme lakini maskini. Lakini mfalme. Ana watu wangapi? Wamefika wangapi? 7, 17. 17. Kila mwaka wanafanya sherehe kwa mfalme. Watu wafika mbele za mfalme, chini. Mbele za mfalme. Sisi mbele ya mfalme, mfalme ndio tumekuja sasa. Si ndio Semindu? Mfalme tumekuja sasa sisi mfalme tumekuja sasa. Moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka. Zaburi ya 51:17. Nipe kamanda.
Zaburi ya 51:17 Biblia inasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika,
Ndiyo. Zabihu kwa Mungu ni roho iliyovunjika.
na Hata udharau.
Yaani Mungu hatadharau moyo uliopondeka. Mungu hatadharau roho iliyovunjika. Mungu hawezi kudharau, hatadharau sifa, hatadharau kuabudu, lakini moyo uliovunjika hawezi kudharau, hawezi kuacha kusikia.
Amen.
Utampata wapi mwenye moyo uliovunjika? Kila mmoja na nyayo. Kila mmoja na nyayo. Hello? Kila mmoja na nyayo. Na nyayo mnajua maana yake? Nani watafsiri? Majaliwa waambie maana yake nini? Tafsiri. Hajui na yeye. Nani anajua? Huko hamna? Kuna mmoja kule amenyosha mkono. Kuna mmoja hapo. Hebu mpe mic, mkimbizie mic. Mpe mic awambie. Huyo hapo kwenye ukuta hapo. Mpe mic awambie.
Jewe ndakomeye. Ndakomeye.
Kiswahili sasa.
Ndashaka.
Kiswahili maana yake ni kisikwambie Kiswahili.
Okay. Je, mimi ni mtu mkubwa sana.
Yaani mimi ni mkubwa sana, naweza sana, natosha yani. Kwa nini kuhangaika? Nitaweza tu, nitaweza tu, nitaweza tu, nitaweza tu, nitatoka tu, nitatoka tu, nitatoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo uliovunjika, roho iliyovunjika, moyo uliopondeka, moyo wa unyenyekevu. Mungu anaweza kafumba macho kwa sadaka ile 5,000 yako uliyokuja nayo, akafumba macho asiione. Ile 10,000 yako umesema leo natoa nyingi kuliko zote, anaweza asiione. Leo nimeimba sana, nimecheza sana, anaweza asione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini moyo uliopondeka, moyo uliovunjika lazima atasikia. Maanake mimi ni Bwana, nachunguza nini? Pesa.
Yeah.
Nachunguza pesa, si ndio? Nachunguza mavazi, si ndio?
Oh.
Amependeza, si ndio? Mungu anachunguza nini?
Oh.
Muulize jirani yako, mwambie jirani, Mungu akichunguza moyo wako atakuta nini?
Nini?
So huu ni ufunguo wa pili, the second key. Moyo uliopondeka, uliovunjika, Mungu hataacha kuusikia huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio lazima tuwe wote kanisani. Hana hawakuaga kwenye ibada tena, Hana ilikuwa ibada haijaanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ilikuwa haijaanza ile, alikuwepo kuhani tu peke yake, yuko anafanya mambo, anatengeneza mambo. Bibi alikuwa kanisani, yuko analia machozi, moyo unabubujika. Hakuna wengine waliomsikia, lakini Mungu alimsikia na kuhani alimsikia. Sio lazima tuwepo. Utampata wapi? Niliwaambia watu fulani juzi, nikasema mimi sielewi. Nikamwambia mtu mmoja, ningekuwa mimi ndio wewe, ningekuwa mimi ndio nafungua kanisa, nafagia kanisa, afu nakwenda kazini. Biblia inasema Yesu akaamka alfajiri kabla hakujakucha, akaenda wapi? Mlimani kwenye maombi. Wewe ukiamka unaenda wapi? Uko bize. Kwenye bize, si ndio? Si ndio bize? Mbona hamsemi? Unataka kuinuka au unataka kubaki hapo hapo? Muulize jirani yako, jirani, unataka kuinuka
Jirani, nataka kuinuka au nataka kubaki hapa hapa?
au unataka kubaki hapo hapo? Amekwambia hivi.
Nataka kuinuka.
Muangalie kama anamaanisha, mkazie macho, ujiridhishe anamaanisha huyu kweli, huyu kweli anamaanisha, huyu atatafakari, huyu atakuwa na moyo kupondeka, huyu. Naweza kuonekana kama anafanya vichekesho, Lakini kwa integrity ya scripture, kwa mamlaka ya neno, kama usipofanya hayo utabakia hapo hapo. Hapo hapo. Mwaka 2017 ulikuwa hapo. Mwaka 2020 uko hapo. Mwaka kesho uko hapo. 2030 pale pale. Mimi hawanipendi. Kwa nini hawakupendi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amenielewa? Ufunguo wa pili, moyo uliovunjika, roho iliyopondeka. Amen. Hayo yanajulikana magotini. Kuna watu maisha yao ni maisha ya kawaida sana. Maisha ya kawaida sana. Yaani ya kawaida, kawaida sana. Na ameishi hivyo miaka 10. My friend, nakupa ufunguo. Kuna mambo ukifanya mlango utafunguka tu.
Amen.
Yaani upende usipende utafunguka tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukikaa mbele za Bwana ukagaragara mbele za Bwana, Mungu anakutazama kutokea mbinguni, asema nimemuona mwanangu yule.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatushindi kwa nguvu zetu, hapana, bali aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye ndani yao.
Yes.
Amina.
Amen.
Wanaroga, acha wafanye kazi yao, kaa mbele za Bwana. Wanafanya wafanyao, acha wafanye, kaa mbele za Bwana. Wanapanga mipango mibaya, acha wapange, kaa mbele za Bwana. Wanakaa vikao vibaya, acha wafanye, kaa mbele za Bwana. Wamesema hautaishi, achana nao, kaa mbele za Bwana. Biblia inasema wale wazee wale wa Misri hautaona tena. Shida haiko kwa Mungu, haiko kwa Mungu. Shida iko kwetu. Mungu anaweza kafanya mambo mengi makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako kupondeka, mimi ndanyaye, mimi yani ndagakome, yani mimi ni kiboko, yani mimi namtisha na Mungu kabisa. Sikiliza Bwana, Mungu ni wa milele. Wewe una miaka 70 tu. Heri ya miaka yako 70 ungeitumia ukiwa bado na nguvu. Baada ya hapo, kamanda, vijana wa siku hizi hata wasaidie wazee, wewe uliwasaidia nini? Au vijana uliwasaidia nini wewe mpaka wakusaidie? Umesaidia wangapi mpaka wakusaidie? Nimekupa ufunguo wa pili, moyo uliovunjika, roho iliyopondeka, ambayo imeingia mbele za Bwana na kugaragara. Wakati ule Yona anatumwa Ninawi, Bwana amemwambia Yona, sema nchi ya Ninawi naiangamiza, maana ametenda maovu, naiangamiza. Mfalme aliposikia, Biblia inasema mfalme akararua mavazi yake, akatangaza mfungo, akatoa mavazi yake, akatangaza mfungo, akavaa magunia, akaketi kwenye majivu. Mungu akatazama kutoka mbinguni, akasema, nimeona moyo wa Ninawi, moyo wa kupondeka, moyo wa kuvunjika, sitaiangamiza Ninawi. Muulize jirani yako, jirani,
Jirani,
mwambie hapo vipi?
hapo vipi?
Muulize moyo wako ni mgumu kiasi gani?
Ni mgumu kiasi gani?
Muulize kama jiwe ama tofali.
Ama tofali?
Tofali kidogo linavunjika, unaweza ukalivunja kwa ngumi ukafanya hivi ukakaza mkono pa, lakini kuna mioyo ya jiwe. Nimekupa funguo ya pili, si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Si kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Moyo uliopondeka, roho iliyosagika, ambayo inalia mbele za Bwana, sema Baba, Daudi anasema roho iliyovunjika, moyo uliopondeka, Bwana hawezi kuacha kuisikia. Bwana ataisikia tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu leo hatumtumaini Mungu tena, tunatumaini vitu vya Mungu. Hatumpendi Mungu tena, tunapenda vitu vyake. Muulize jirani yako, una hakika unampenda Mungu?
Una uhakika unampenda Mungu?
Bila shaka kila mmoja atasema ndio. Hivyo vitu leo vikichukuliwa, utamwabudu? Una gauni tano, ukafika nyumbani ukakuta nyumba imepiga shoti, kabati imeungua, utarudi Jumapili wapi? Utarudi Jumapili wapi? Nauliza wewe, utarudi Jumapili wapi? Utasema yaani niko kwenye ibada ndio kabati inaungua, huyu sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali ni hili, unampenda Mungu, unapenda vitu alivyokupa? Kwa vile alinipa nyumba, nampenda. Ukakuta imeporomoka chini mpaka msingi hauonekani, utarudi Jumapili hapa? Hicho ndio kipimo. Do you really love God? Au unapenda vitu alivyokupa? Leo lazima kanisa liwe na watu wachache. Si kuna vitu vinaenda na maji? Sasa kama Mungu angekuwepo vitu vyangu visingeenda na maji. Nakwambia yupo vizuri sana. Tena amejaa tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena amejaa tele. Unampenda Mungu, unapenda vitu vyake. Watu wengi tunapenda vitu vyake. Vitu vyake vikiguswa kidogo tu alivyotupatia, unamlaani. Wewe utakuwa sio Mungu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unampenda Mungu, unapenda vitu vyake. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa tu. Anasema Paulo, zaidi ya tuyawazayo na tuyaombayo. Zaidi ya tuyawazayo, beyond our comprehension. Shida ni kwamba hatujawa na moyo wa kupondeka. Hatujawa na moyo wa kuvunjika. Ukamwambia Bwana, nalikuja uchi, nitaondoka uchi. Kile ulichonipa hapa duniani ni kwa ajili yako mwenyewe. Sitatazama ulivyonipa, nitakutazama wewe. Ukitaka utanipa, ukitaka utachukua. Ayubu akapewa mara mbili ya alivyokuwa navyo mara ya kwanza. Ayubu akapewa mara mbili, twice as much, zaidi alivyokuwa navyo mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufunguo wa pili, moyo uliovunjika, roho ya kupondeka. Katika hiyo Mungu lazima atasikia. Crying from inside, kulia kutoka kwa ndani, ndani kabisa. Ukiona mtu analia kwa sauti, ujue hajalia huyo. Mtu aliaye kweli kweli analia kutoka kwa ndani. Unaona mwili unatetemeka, unaona mwili unatetemeka, unajua ndani kabisa kuna maumivu yasiyohesabika. Analia kwa Mungu wake. Biblia inasema yeye aonaye sirini, haleluya, yeye aonaye sirini, yeye aonaye sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ufunguo wa tatu. Tunakaribia kuanza kuomba sasa. Ufunguo namba 3.
Maarifa. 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 Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja, nikamwambia ile neno linasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Nikamwambia ili neno linamhusu kila mwanadamu. Kuna mahali ambapo nikikukamata na kuponda nalo huna maarifa. Kuna mahali leo ukinikamata unaniponda nalo. Yaani kwenye hili hapa huna maarifa, kamanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako maarifa.
Maarifa.
Mwambie jirani yako maarifa.
Maarifa.
Mwambie tena maarifa, kamanda.
Maarifa.
Now, this is very important. Na nawapa challenge, maarifa yanaendana na elimu. Maarifa yanaendana na elimu. How much do you know? Unajua kiasi gani? Unajifunza kwa kiasi gani? Siku hizi elimu inapatikana kila mahala. Hata nyumbani ukikaa na simu yako ukabofya bofya pale tin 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 tin, unapata maarifa pale. Swali ni kwamba nani akubalie maarifa? Yaani ukamshauri pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa, akatii. Katika 10 utapata wawili. Wengine kimeweza kuongea na kuambia anajidai. Anajidai. Ndio maana ananiambia haya. Umewahi kuambia unajidai? Yaani ananiambia haya kwa sababu anazo. Kwa sababu amenunua kiwanja ndio maana ananiambia haya, mimi sijanunua. Yaani ananiambia hivi kwa sababu biashara yake imestawi ndio maana ananiambia haya. Wewe mwache, aliyempa yeye ndiye aliyeninyima mimi. Walokole wa mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jina lako maarifa.
Amen. Maarifa.
Mwambie jina lako maarifa.
Maarifa.
Kama usipokubali maarifa, hali ni ngumu. Usipokubali kujifunza, hali ni ngumu. Huwezi ukaishi ulivyoishi miaka 5 iliyopita. The situation has changed. Mambo yamebadilika. Uking'ang'ana yale ya wakati ule hayafanyi kazi tena. Vitu vingi vimegeuka, vimebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tusome, nafikiri yanatosha kwa leo. Nikieleza mtanielewa. Maarifa. Unajua kwamba mti unapokuwa umesimama, unajua mti unadondosha majani. Yale majani yanadondoka kwenye ardhi. Sawa sawa. Baadaye yanaoza. Sawa sawa.
Ndio.
Yakioza ule mti unafanya nini?
Pata mbolea.
Unastawi kwa sababu yamekuwa mbolea.
Mbolea.
Hamjanielewa eh? Magumu eh? Kila unapotaka kuvuna lazima upande. Halo?
Amen.
Kila unapotaka kuvuna lazima upande. Kama usipopanda hautavuna. Kwa nini? Si kwa sababu Mungu hayupo, kwa sababu haukupanda. Amen.
Amen.
Naweza kutembea hivi nikaona yule mwanamke amependeza sana, Nikamtamani, nikasahau kwamba kuna mume wake aliwekeza hapa. Hamjanielewa eh? Badala ya kutamani mke wa mtu nikawekeze kwa wakwangu ili na yeye apendeze kama. Sasa mimi nataka kuvuna mke wa mtu ambako sikupanda. Kanuni ya Mungu nikawekeze kwa wakwangu ili apendeze kama huyu. Halo?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Unataka kuongezewa mshahara kazini, lazima uongeze production. Halo? Lazima uongeze uzalishaji ili mapato yaongezeke katika yale wa kuongezea na wewe. Unataka kanisa ambalo lina taya zina feni, wanasema mbona haweki ya condition? Lazima uongeze sadaka yako. Hivi vitu najua vimeshachoka choka hivi, kwanza rangi yake imeshaanza kuchakaa. Ukitaka vipya maana yake uongeze pesa ili kikanunuliwe kipya. Hello? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Una baba yako ndiye anakulipia karo, unasoma chuo, haukumbuki kumwombea hata mara moja kwa wiki. Akifa ujue unarudi nyumbani. Hakuna aliyenielewa. Una baba yako anakununulia viatu unavaa, unaingia shuleni, haufungi hata mara moja kwa mwezi kumwombea baba yako akifa. Kuna mtu ananielewa? Mwambie jina lako Maarifa.
Amen.
Mwambie Maarifa. Mwambie Maarifa. Una mume analipa kodi ya nyumba, unalala. Wewe unaniambia mimi mama wa nyumbani, mwezi mzima huwezi ukafunga kumwombea ili afanikiwe. Akija unamuuliza mchele umeisha, nakwambia sina hela. Sasa wewe mume gani huna hela? Mwambie jina lako Maarifa. Mwamshe, mwambie Maarifa. Alafu wewe nakumaindi sana wewe. Funga nakumaindi sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Una mke anakupikia unakula, anapiga pasi, huwezi ukapiga magoti kumwombea. Akikengeuka unasema shetani. Nani apandaye asimwagilie? Nani apandaye asipalilie? Mwambie jina lako Maarifa. Mwambie jina lako Maarifa. Pana watu wanaitwa burden bearers, wabeba mizigo, wamechoka, wanabeba mizigo ya watu 50 iko vichwani mwao, wamebeba ya yule, ya yule, ya yule, ya yule, ya yule. Ukishapokea unaweka mfukoni, unaondoka, unasema asante, nimevuna. The whole month hukumbuki kupiga magoti, Baba mtazame yule bwana, yule mama amenisaidia, ameniinua. Akianguka na umeanguka. Mwambie jina lako Maarifa. Mwambie jina lako Maarifa. Mwambie Maarifa. Walokole tumekosa maarifa, tunatembea kama hatuelewi, kama hatujui tunakwenda wapi, tunapita wapi, yani hatuelewi elewi yani. Maarifa, maarifa. Ukiomba unaomba kwa kejeli tu, si kutoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa na mtu nyumbani Una mipapai mitatu, mmoja unazaa sana kuliko mingine miwili, unafanyaje? Una mipapai mitatu nyumbani kwako, mmoja unazaa matunda matamu alafu unazaa sana kuliko mingine miwili, unaufanyaje? Unawekea mbolea, unamwagilia, unaweka mbolea, unamwagilia. Kwa maana nyingine unautunza. Si ndio? Muulize jirani yako umejifunza nini mpaka hapo? Muulize mpaka hapo umejifunza nini? Wewe ni kuhesabu mabaya tu. Lakini haijaenda, haijafanya, haijafanya, haijafanya. Aliniambia, amenidanganya, alisema kitenge, sasa muda umefika kitenge hajaleta. Si ndio? Muda umefika kitenge hajaleta. Alipoleta mwaka jana ulifanya nini? Ulichukua ukasoma maneno yaliyoandikwa, msinitishe mtaani. Ukavaa, kasepa kamanda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako maarifa. We got to learn. Inatupasa tujifunze kutunza tulicho nacho. Pana kitu unacho lakini hautunzi. Pana vitu vya thamani Mungu kaweka kwenye maisha yako lakini hutunzi. Wewe ni mtu wa kulalamika tu. Unajua, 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 unajua. Unajua, unajua, unajua. Alisema atafanya hivi lakini hajafanya. Alisema atafanya hivi lakini hajafanya. Alisema hivi lakini alipofanya ulikumbuka nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua mmechoka, lakini maarifa, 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 maarifa. Kama kanisa lingekuwa na maarifa, tusingekuwa hivi tulivyo. Kuna mtu hapa kanisani ukiniuliza hata jina lake sijui, kazi yake sijui, anaishi wapi sijui, chochote sijui, lakini natakiwa nimuombee. Natakiwa nimuombee. Namuombea nini? Kwa mfano, muulize jirani yako kama anakujua. Muulize wewe anakujua? Muulize, si umekaa naye jirani? Mgeukie jirani yako. Ngoja niende hapa. Hawa wamesinzia, ngoja niende hapa. Ngoja niende hapa. Habari za asubuhi. Kumekucha? Ninyi mmesikia nilichosema? Nimesema nini? Mbona hukumuuliza? So believe me, kuna mipaka yangu naanzia, kuna mahali naishia. Yaani wewe uko kanisani mwaka mzima, mwenye nyumba hakujui. Unaingia kama kibaka afu natoka, kama mwizi afu natoka. Mwambie jirani yako maarifa. Nikienda mbele za Bwana nataja nani na kwa ajili ya nini? Kanisani ni familia moja ya kaka na dada na baba na mama na hiyo one family. Bwana Yesu asifiwe. Na hauji kanisani kwa sababu ni Jumapili. No. Unakuja kanisani kwa sababu kuna kitu siku hiyo Mungu anacho kwa ajili yako, ili upokee alafu ukafanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mnakuja kwa sababu Jumapili imefika, unapoteza muda. Usiingie kwa mguu huo. Ingia kwa mguu. Leo ni siku ya Bwana. Nina uhakika Bwana ana neno kwa ajili yangu. Na uhakika Bwana ana neno leo kwa ajili yangu. Na nitasikiliza kwa makini La kwangu nitapokea, ambayo sio yangu nitaacha ipite, lakini la kwangu nitadaka, nitafanyia kazi. Nani amedaka neno lolote leo? Mkono juu nione. Aliyedaka neno lolote leo kwa ajili yake,